Mi kuna siku moja nilijiuliza, huyu naye mwangalia naye mtazama, nilikuwa natazama video, mbona naona ni msomi mkubwa sana katika Tanzania. Hivi kweli hawezi akawa aishawahi kukutana na makala yoyote inayoonyesha madhara ya kitambi?
Inawezekana.
Nikaa naangalia jinsi ambavyo ameelimika, nikaa najiuliza, hivi huyu mtu hajui kwamba kitambi kinaweza kumletea kisukari? Hajui kwamba kitambi kinaweza kumletea upungufu wa nguvu za kiume? Hajui kwamba kitambi kinaweza kumletea shinikizo la damu, shambulio la moyo? Hajui haya yote kwamba kitambi kinaweza kumhatarisha kupata kansa ya tezi dume, kansa ya shingo ya kizazi na aina zingine za kansa? Hajui haya. Nikaa na imani tu kwamba watu wengi linapokuja kwenye swala la afya huwa wanalipuuzia Yaani unakuta mtu anahangaika kutafuta pesa usiku na mchana, kichwa chake kinaumia aweze kupata maendeleo.
sana.
Anahangaikia kuipigania familia yake iishi maisha mazuri. Ana ndoto kubwa kwamba nahitaji nije niishi na mwanamke mzuri, mwanamke wa hivi, niwe na familia yenye amani. Mwisho wa siku kila anachokula baada ya kutoka kazini hajali. Yeye chochote kinachopita kwenye paji la uso wake anakula,
ili mradi ashibishwe tumbo.
Yes, na nikwambie ni kitu kimoja, sio kwamba anakula hivyo kwa sababu hana hela. Hela anazo, hata ukimwambia ale kuku mzima anazo, lakini ni nini? Ni kukosa elimu. Hilo ni jambo la kwanza, hana elimu. Kitu kingine ni kupuuzia mambo, kutoyapa kipaumbele. Unakuta mtu anayapa kipaumbele mambo ambayo sio ya msingi kutangulia. Analipa kipaumbele jambo la kwanza analolipa kipaumbele ni nini? Ni kutafuta pesa.
Ni kweli.
Niwe na pesa nyingi, nipate maendeleo, sawa, lakini ukipata pesa nyingi unazilalia, una kisukari.
Inakuwa hasara.
Ukipata pesa nyingi unazilalia, moyo kila siku unataka kuchomoka kifuani. Unapata pesa nyingi unazilalia, pumzi ndani, ukikaa tu kidogo madirisha yakifunga au umeme ukikatika ghafla unahisi kuzimia, unakimbilia koridoni.